Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, wengi tulishuhudia hivi juzi kati ebana, katika media ya Millard Ayo kupitia ukurasa wa Instagram kuna taarifa ambazo waliziandika kupitia mwanadada Wema Sepetu, ni kama vile waliandika Wema Sepetu amefariki. Sasa baadaye Wema Sepetu akaingia katika peji yake ya Instagram akaiposti ile taarifa na kichwa chake cha habari kama ambavyo kimeandikwa kwamba Wema Sepetu amefariki, na baadaye Wema Sepetu akaandika caption, kumbe nimefariki na sijui. Sasa baada ya Wema Sepetu kuposti ile taarifa bana, watu wengi sana wakashangaa kwamba Wema Sepetu amefurahia hichi kitu ambacho kimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na huku ukiangalia yeye yuko hai bana, kumbe ile swala lilikuwa ni kiki, yani ni mipango ambayo wamepanga Wema Sepetu pamoja na media ya Millard Ayo, ili mradi tu Wema Sepetu bana achukue attention za watu. Kama ambavyo tunafahamu mastaa wengi wa hapa Bongo wamekuwa wakitumia kiki ili mradi tu kuendelea kusababisha jina lake au majina yao yaendelee kuwa makubwa zaidi katika taifa hili la Tanzania. Sasa kwa Wema imeshangaza kidogo bana, kiki ya kifo ni kiki ya tofauti sana, na ukiangalia mastaa wengi hawapendi sana kutumia hiyo kiki kama kiki. Sasa imeshangaza sana Wema Sepetu, kwa nini ametaka hichi kitu aweze kukitumia kiwe kwa namna hii? Sasa mama dada Mange Kimambi bana, siku ya leo ameamua kuzungumzia hili swala wazi kupitia peji yake ya Instagram kwamba Wema kitu ambacho amekifanya bana ni kuchukua attention kwa namna ya tofauti, na amedai kwamba hiyo kiki yake imedunda. Na ukiangalia tangu Wema Sepetu aweze kuposti hiyo taarifa kwenye peji yake ya Instagram bana, watu wengi waliishia tu kuview na kucomment kwamba pole dada Wema, wanadamu sio wazuri, wengine wakimtia moyo kuona kwamba ni swala la ukweli. Lakini Mange anakuambia hiyo ilikuwa ni kiki tu ya Wema Sepetu ambayo ameitengeneza tayari kabisa. Ameamua kuongea na media ya Millard Ayo kwa sababu watu wengi sana wanaamini hiyo media, basi hizo taarifa zake ziandikwe wazi wazi kupitia peji ya Instagram, na ilishangaza sana watu wengi. Kila mtu alikuwa akiingia kwenye ukurasa wa Instagram anashangaa kwa sababu Millard Ayo ni media ambayo inaaminika sana kwa kiasi kikubwa, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia watu wengi sana wameifollow hiyo media, na ukiangalia ina wafuasi wengi sana ambao wanafuatilia taarifa nyingi na habari mbalimbali katika media ya Millard Ayo. Sasa baada ya Millard kuposti, sasa watu wengi wakawa so excited, yani ni kama vile watu wakawa na huzuni kwamba ni kweli au ni uongo au ni kitu gani kinaendelea. Baadaye Wema Sepetu alipokuja kuposti na kudai kwamba yeye mwenyewe anashangaa kwamba kumbe nimefariki na sijui. Basi baadaye Mange Kimambi akaja kutoa taarifa waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wema Sepetu ameamua kutengeneza kiki ya kifo ili mradi tu aweze kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na Mange amemchamba sana Wema Sepetu na kumwambia kwamba hiyo ni tabia ya uoga au ni tabia ambayo ni ya tofauti sana. Yeye kama star mkubwa basi hicho kitu ambacho amekifanya ni kitu cha kitoto. Ukiangalia kiki ya kifo hata siku moja haijawahi kuwa kiki nzuri, kwa sababu ni kama vile unajitabiria kifo chake. Ni kitu cha tofauti sana, na tulishuhudia media nyingi zilianza kuposti habari kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu media kubwa ni Millard Ayo, na Millard Ayo akitoa taarifa basi watu wengi wanazipokea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumbe ilikuwa ni kiki ya Wema Sepetu. Na Wema Sepetu hatujui ni nini ambacho kilimsababisha afanye hivyo, kwa sababu tunamfahamu ni mwanadada ambaye anapambana kweli kweli. Ukiangalia biashara zake zinaenda vizuri, ukiangalia mambo yake anafanya vizuri, na ukiangalia mambo yake ya sanaa ya uigizaji kwa sasa hivi ni kama vile amestop hivi. Sasa hiyo kiki ambayo alikuwa anaitengeneza ni kiki ya namna gani au ni kiki ya nini, ili imsaidie nini yeye kama Wema Sepetu? Ni kama vile ameaibisha tasnia ya sanaa ya uigizaji, lakini pia amejiaibisha yeye mwenyewe kwa sababu hiyo kiki ni kama vile haijafika mbali hata kidogo. Na yeye kama Wema Sepetu ni kama vile ameamua tu kujitabiria mambo mabaya sana katika maisha yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.